Makamu wa Rais amezungumza vitu viwili vya msingi. Cha kwanza amesema Jumapili kazi ni moja tu. Kupata nini? Kupata nini? Jambo la pili ambalo amelizungumza clear kabisa. Feisal ni mchezaji wa wapi? Sauti zisiwe ndogo. Feisal ni mchezaji wa wapi? Na atarudi wapi? Sasa Vice, kuna mambo tu hajaweka sawa hapa. Ngoja niwaambie. Jumapili dhidi ya hawa wanaoitwa TP nini? Hakuna mchezaji wa Yanga atabaki nyumbani. Wachezaji wote mnaowajua ni wa Young Africans wote. Nilikuwa nawaambia kitu asubuhi waandishi wakawa hawanielewi. Wachezaji wote wa Yanga Jumapili watakuwa tayari kwa ajili ya kuipambania klabu yetu. Huu ni mchezo mkubwa. Mama yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anahitaji furaha na anahitaji Watanzania wafurahi. Sisi Yanga ni nani tuhakikishe mama anakosa furaha? Lazima tumpe furaha. Na tukumpa furaha mama, maana yake tunachukua kila aina ya silaha tuliyokuwa nayo tunaiweka uwanjani. Kila aina ya silaha ya Yanga itakuwepo uwanjani. Niwatoe shaka wananchi, haya mnayoyazungumza vilio vyenu, viongozi wa Young Africans wanavisikia.
Ni sauti ya afisa habari wa Yanga Ali Kamwe wakati akizungumzia kuhusu Feisal Salum Feitoto. Inawezekana kukawa na 100% kwa Feisal amesharudi Yanga ama kumalizana vyema na viongozi. Ikumbukwe kuwa pia hivi karibuni baada ya mchezo wao dhidi ya US Monastir ziliibuka taarifa zinazomhusisha kocha Nasreddine Nabi kuzungumza na Feisal. Ni suala la kusubiri kama Jumapili Feisal ataonekana ama itakuwaje. Sauti hiyo ya Ali Kamwe kama ambavyo umeisikia ni pale ambapo amezungumza leo mbele ya umati wa mashabiki wa klabu ya Yanga wakati wa uhamasishaji wa mashabiki kuelekea katika mchezo wa pili wa kombe la shirikisho hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe katika dimba la Mkapa Jumapili tarehe 19 Februari mwaka 2023. Kwa taarifa zaidi usiache kusubscribe, like na comment channel yetu ya Uhondo TV ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.